Happened?
Oh, my certificates. So nikikwambia mazee ni okay, naambianga wase hii story but sijui mbona wase ucheka na
Okay, Mr. Check, I promise.
Niko stranded kiplani cause okay, sinakwambia sasa nilijoin campo nikajoin KU. So plot nilienda kuishi, okay, plot nilienda kuishi maji ilikuwa inakuja on Tuesdays peke yake, eh? Like Tuesday kama huko jua hautapata maji.
Una Maji the whole week.
Hakuna maji the whole week. Maji ilikuwa inakam only on Tuesdays. So alafu unaona hii design yenye unaweza fungua tap, alafu kama hakuna maji unasikia tu
Airlock.
Eh. So kama maji itoki, kitu kwa akili yako haitakwambia ufunge tap. So Monday mi nikafungua nikasahau kufunga tap. Kesho ni Tuesday, mi nimeraukia nimeenda town. Nikiwa naenda town ndio nikakumbuka, ah, mazee ni Tuesday. Hadi so unajua ile kitu inakwambia, ulifunga tap kweli ama hukufunga? Kunaanza kukuwa na wasee kwa akili yako wenye wana have sasa conversation, au kufunga, ah nilifunga, au kufunga, ah nilifunga. Hadi nikaanza kujipata sasa niko hivi, niko ninauliza mtu ako kan, excuse, tap mtu anafunga hivi ama anafunga hivi? Amba, ah, tap mingi zile nimeona zinafungwa hivi. Kashuka pikipiki.
Ulikuwa unaishi wapi?
Ruiru.
From town.
Kwa Cairo. Ngara, nilikuwa nimefika Ngara.
Ulikuwa kwa Cairo?
Maze.
Ehe.
Kapanda nini fulani hapo pikipiki. Machozi inaenda imeshikana hadi hapa. So hiyo ploti ilikuwanga na crack fulani. So venye nimefika hivi kwanza hiyo crack nikaona iko wet. Nikaamua kuingia. Kuingia napata maji ina flow hivi. Kitu inaniambia, ah, yeah, inaweza kuwa ni kwako. Lakini kitu inaniambia haiwezi kuwa ni kwako, kwani dakika hizo kidogo umetoka maji inaweza kuwa imeflood hivyo? Hapana, wewe enda ndo angalie. Kifika hivi kwa stairs napatana na ID yangu ikiwa
Inafanyanga hivi.
Alafu unajua ile ukikanyanga una
ID haitaki mwenyewe. Inakuwa kidogo inakwambia, excuse you.
Uliangalia Sublocation imemix. Imemix na division. Date of birth. So tachukua ID una
Naitengo. At least ID inaweza survive kidogo maji.
ID kasa hata hiyo iko inanishtua. Ni kwanza niende nifike kwa nyumba nipate situation venye iko. Kufika no, naona venye tu nafuata maji inanilead mpaka kwangu. Lakini kitu bado wewe inakwambia haiwezi kuwa kwako. But hebu fungua uconfirm. Maji basin zile, unajua ukiwa bachelor una vitu mingi, basin iko huko, kuna sufuria ulikuwa umeacha chini ina float hivi na sukuma za jana, so
Iko na supu. Sukuma iko na supu.
Sufuria inakaa hivi, Vyombo zi Speaker nilikuwa nime speaker sikuwa, nilikuwa na speaker fulani Bluetooth, sikuwa naizima, ndio nikifika hivi kwa nikikaribia kwa hao ilikuwa ina connect automatically na inaanza kuimba.
Vyombo zimejiosha. Ah.
So venye nimefika hivi, hey, Diamond ana drown.
Teknolojia.
Simba karoti. Nime kwang kwang. Eh?
We zombie. Haujui.
Diamond akufa anang'ang'ana.
Mimi nataka Yesu. Tuende.
Karoti maharagwe ni meso. So niko kwa spika kwanza. Kelea juu ya kitanda.
But that was a loyal speaker. Yani bado ime connect.
Imeconnect.
Bro, Device is connected successfully.
Connected as successfully. Wangwan. So
A Bluetooth speaker is a drowning.
kenye nikafanya, kuna suitcase yangu nilikuwa naeka chini. So hiyo suitcase nilikuwa Of course nilikuwa hauna vitu mob.
Of course ni Gwa Cairo.
Hata meza sina, eh? So suitcase nimeweka chini. Hiyo suitcase ni mahali nimeweka documents zangu. Eh? So nimeweka hapo KCSE certificate, kuna ma documents nilikuwa nimepewa na madhe ni feature Nairobi. Ma title deed. Eh? Mnacheka na niko stranded. So
Ngoja, mbona Magala kubali title deeds ufike Nairobi? Kwani kwenyu kukwaje?
huko home ni kubaya. We.
Watu hupeana vitu Nairobi zifiche ushago. Ona peana ushago zifiche Nairobi.
Sasa unajua wase wewe unaona wewe that's the normal.
Yeah.
So wase hawezi fikiria the vice versa can happen. So wase wakienda ku attack home, kumbe mimi ndio niko na the documents.
Oh. Wanapata hakuna. Wewe ndo first born?
I mean ndio first born.
Okay.
So title deed niliziweka pamoja na KCSE certificate.
Okay.
Alafu suitcase iko chini. Maji ndio hiyo. Title deed, KCSE certificate zikashikana. Eh? So ile nazitoa hivi naona ai ya ya. So ile naenda kuziseparate, kuzitoanisha. Nikizitoanisha hivi, mazee maandishi ya title deed ikabaki kwa KCSE certificate. Sasa nikiweza kuambia venye KCSE certificate yangu inasoma. Eh?
Inasemaje?
KCSE certificate yangu inasoma Samuel Austin Muigai, mean grade 12 acres. Eh? School Joska Kamulu.
Oh my God.
Eh? Ndio nataka kuona kama kuna mtu anaweza nisaidia at least.
Oh my God. Shuleni ni Joska.
Eh. So, unajua hiyo kitu bedhe ni traumatizing mbaya.
Hai.
Hata huwezi pata job.
Ai. Na title deed ina read aje?
Title deed sasa unajua ilipoteza maandishi.
Oh, hata singe transfer singe.
Sasa maandishi yake. Sasa ilipoteza maandishi, maandishi yake ndio ikakuja saa kwa KCSE certificate.
Title deed wangeitachaji kwe ati plot number D minus. Umesema ati shule ulisoma ilikuwa ya KCSE?
Joska Joska Kamulu,
No, no, shule nilisoma ya real real.
Karima Boys.
Karibu Boys. Sa title deed. Nasema property location. Karibu Boys.
Na nione ni
Weza ungekuwa umeown shule yenyu bro.
Mbaya.
Eh, ungechangamka nayo.
Nione niwafukuze.
Sasa unaenda pale shule unaambia ni aje this plot unatoa mpaka title deed.
Eh, ndio hii.
Eh.
But ilikuwa crazy. Ilikuwa crazy.
Ah, eh.
Masaibu ya kuishi Gwa Kairu.
Yeah.
Mm.
Gwa Kairu used to be my yard. I used to come there to shoot with
Yeah, I used to see you there.
nani. Ulikuwa na hiyo area hiyo time?
Yeah.
Na Wololo.
Yeah.
Nilikuwa na shoot sana na Wololo hiyo area, Gwa Kairu.
Yeah.
I love the area because food. Tulikuwa napata food zingine.
Mazee, at an affordable price.
Kakibanda tu hivi. Mokoro anafungua hivi nini? Ah, kwisha. Anafungua tu hivi.
Bado mpaka saa hii iko hivyo.
Eh. Kuna tule tunini ya kuchemsha githeri akifunua hivi na anachukua githeri na avocado nayo nayo.
Yeah, hata mpaka wa leo mi huenda. Yeah. Bas.
Sasa tumekaa kwa set tumesha shoot shoot nini nini.
Hivyo.
Mambo inaenda live.
Mpaka wa leo iko hivyo.
Mm.
Hey, na imegrow, walieka hadi lami.
Gwa Kairu iko na lami.
Ah.
For real, kuna kale kama tope kalikuwa kanasumbua pale karibu na butchery.
Kwanza ilikuwa project.
Unaona ukitoka kwa main upite pale kwa railway urudi hivi.
Eh.
Kuna kashimo kalikwanga hapo ka maji mbaya.
Walieka lami.
Na ma street light.
Ah, ziko. Sasa Gwa Kairu security starts with you.
Ah, wewe.
Oh wow, Gokairu, big up, man. I haven't been there in a minute.
Hey, Gokairo imegrow sana.
Niambia Waterman tupeleke tuende kwa homecoming. Tuingie huko kidogo tuone kuna kaaje.
Ilikuwa poa sana.
Very nice. Lakini mimi naona you're doing well.
Yeah.
Umegain weight mpaka sasa unatembea na kinyasa. Ukiona msee, actually hakuna msee ambaye kamita na kinyasa apart from Chose, but wewe ni kienyeji. Wewe ukikuja hivi na kinyasa, wewe ni watu wanakuwa you guy, you know. You guy, we guy, you know. Alafu kwanza wewe ni related na president ta Muigai.
Yeah. Sitakangi wase wajue.
Oh. How is Mr. President your brother?
Okay. Ako fiti.
So ni clip yetu hiyo mic tena, unajua ume nini kakasonga.
Oh. Atla.
Ka clip tu hapo. Unajua ukivaa linen, sijui ni linen nami ni cotton, lakini umevaa kama you guy, ndio hiyo sasa. You guy, you know just that nini that moti you guy.
Ndio. Ah, yeah. Ah, ako fiti na anaendelea poa.
Ako fiti. Ah.
Tumekuwa hata na get together juzi juzi. Yeah. Kwa nini inakaa ni kama uniamini? Okay, mbona nidanganyane? Siko kwa jina. Si ndio hii unaona Muigai? Kwani nimejiita?
Just because you share a name with the president does not mean.
Aya, how many Muigais do you know?
See two of you.
And then
Acha hata ni Google.
how many Muigais do you know?
Wewe uko related na president? Like on a serious.
Former president, eh.
You are very fast to say former president. Kwani
Eh.
ninatoka ile, hey, we.
Ah, wewe unaniweka kwa shida.
Ati sound yangu imefanya mambo yake. Nick, kwani sound yangu iko sawa? Unajua hapa hii tunaweza, we are surviving by the masses. Unaweza kaa hivi kidogo usikie kumbe natumia microphone yako. Sound yangu imeenda. Sema imerudi. Kwani nini kwa imefanyika? Ati Obinna ukicheka unafinya mic. Eh, maze, sorry, ndaacha kucheka, wacha kunichekesha bro. This is a very serious show.
Sawa, pole. Yeah, sure.
Yeah. I need us to take this platform as serious as it is.
Oh yeah.
Yeah, let us be professional.
Please.
I will not entertain thing of people coming here. You make me laugh haphazardly.
I will not also condone because you're laughing at my situation.
Yeah.
And this is the reality. Ah.
Which.